Naamini atakuwa anapata nafasi ya kucheza na kuna kitu ataongeza kwenye eneo la ushambuliaji.
Huu ndio msimamo wa kundi la wekundu wa Msimbazi Simba ulivyo hadi sasa mara baada ya timu zote kuweza kucheza michezo mitatu hadi hivi sasa katika timu zote nne ambazo zimecheza leo. Namba 1 CS Constantine wanashika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa na pointi 6, goal difference ni 5-4. Wekundu wa Msimbazi Simba nafasi ya pili, michezo mitatu pointi zao 6, lakini pia FC Bravo Domacus nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo mitatu na pointi zao 6. CS Sfaxien hawa nafasi ya mwisho na ya nne ambao wamecheza michezo mitatu hadi hivi sasa hawana pointi hata moja. Ukitazama namna ambavyo kundi ilivyo la Simba utaona kwamba mambo bado mabichi zaidi katika hili kundi, kuanzia timu ya kwanza hadi ya tatu wote wana pointi 6. Tofauti yao ni aina ya magoli tu ambayo wameweza kufunga na kufungwa ndio inaotofautisha namna ambavyo wanasimama katika msimamo ambao huko hapo hadi michezo mitatu imetamatika. Kundi limeonekana kuwa gumu namna ambavyo limesimama hadi hivi sasa. Kutabiri ni nani ambaye ataenda hatua ya robo finali bado ni ngumu kwa upande huo, kwa sababu bado timu zote zina michezo mitatu ambayo imesalia kuweza kuchanga karata zao vyema zaidi kuhakikisha kwamba wanaondoka na pointi ambazo zitawafanya wao waende hatua kubwa zaidi zinazofuata hatua ya robo finali. Namna ambavyo kundi lilivyo, Simba leo wamefanikiwa kushinda mabao 2-1 dhidi ya CS Sfaxien, Kibu Dennis Kibu Denga akifanya kwake mara baada ya kuzungumzwa kwa muda mrefu kutoingia kambani. Leo amekuwa shujaa kwa upande wa Simba kwa kufunga magoli yote mawili dhidi ya CS Sfaxien na 2-1 ikahusika hapo. Tuambie maoni yako kwa namna ambavyo unalitazama kundi la Simba lilivyo na performance yao ya Simba kuanzia mchezo wa kwanza hadi huu wa leo ambao wameweza kucheza. Unaona nafasi yao ya kwenda hatua ya robo finali iko namna gani? Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.